Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Sauti Live, karibu katika kipengele cha mtaalamu, na leo hii tunaye mtu mmoja maarufu sana kwa wale ambao mpengine mkono msikia mje kumuona na wengi mlisha kumuona, na huyu hapa mwenyewe atajitambulisha jina lake.
Kwa majina naitwa ndugu Dismas Joseph Mbasha Mallya.
Mtunzi wa Kanasi katika neno lako karibu moyoni mwangu. Mwalimu, wewe ni mtaalamu sana wa muziki hasa katika uchezaji wa kinanda na utunzi. Watazamaji wangependa kufahamu historia yako, karibu.
Asante. Mimi historia yangu ya muziki nilianza mwaka 1989 wakati alipokuwa anakuja Baba Mtakatifu. Kwa hiyo nilijifunza muziki kwa kupitia Mwalimu Kashumba Fideli tukiwa Yombo. Baadaye nikahamia St. Joseph, nikaendelea na masomo. Kwa hiyo nilikuwa na walimu kama watatu pale, lakini zaidi alikuwa anatufundisha ni Mwalimu Mujua Huki. Na tulifanya mitihani, tulikuwa kama watu 7 hivi, tulifanya mitihani wa grade 4, watu kama 7 hivi.
Unaweza kuwakumbuka baadhi ya wanafunzi ambao mlikuwa nao?
Yes, mmoja wapo ni kakaangu Boni Maria, Joseph Makarios na Mwalimu Robert Kawite, Tibaganjwa, yeye bado mzima, John Sadiki Kilaka.
John Sadik Kilaka, sawa. Mwalimu, wewe kwenye kinanda umekuwa maarufu zaidi kwenye kinanda na kinanda chako kina mvuto wa pekee kwa miaka mingi watu wanapenda kinanda chako, upigaji. Hebu tuambie kwenye historia ya kinanda hasa, ulianza kupiga kinanda kwenye ibada wakati gani?
Mimi nilianza kupiga kwenye ibada siku ya Christmas, lakini nilichelewa kidogo, kwa hiyo ilikuwa shida siku hiyo, miguu ilitoka jasho.
Ilikuwa ni mwaka gani huo?
Kumbukumbu kidogo, kwa sababu na miaka karibu 30 nacheza kinanda, kumbukumbu ni nzito kidogo.
Aha. Kwa hiyo pengine ni miaka ya ni kabla ya 90 au miaka 90?
Baada ya Baba Mtakatifu kuondoka,
Baba Mtakatifu ameondoka hapa, alikuja mwaka 90 na kuondoka mwaka huo huo. Kwa hiyo alipoondoka ndipo ukaanza.
siku ya Christmas ndo nilicheza kwa mara ya kwanza kwenye kwaya ya wakati ile kwaya ilikuwa inaitwa kwaya vijana, sasa hivi inaitwa kwaya Familia Takatifu San Joseph.
Na albamu yako ya kwanza kupiga katika kurekodi kwa kinanda ni ipi?
Albamu yangu ya kwanza kabisa ni ya Pasaka, tulirekodi na kwaya Familia Takatifu, inaitwa Shangwe Leo Mwokozi Amefufuka. Ilikuwa tuko kwaya vijana ya San Joseph wakati ule. Kwa hiyo tulifanya mkakati wa kurekodi kwa mara ya kwanza TFC kule Mikocheni. Ndio ilikuwa albamu yangu ya kwanza.
Ndio kuna ule wimbo wa shangwe leo Bwana amefufuka, shangwe leo Bwana amefufuka. Okay, sawa sawa. Hebu tuelezee experience yako kwa mara ya kwanza kupiga kinanda wakati wa ibada ilikuwaje?
Unajua mara nyingi watu wanaojifunza kucheza kwenye misa huwa kuna uoga unakuwepo. Kwa hiyo na mimi ni kama watu wengine nilikuwa na kawaoga oga. Ila misa iliisha pamoja kwamba jasho lilinitoka.
I said ilisha. Sasa jasho likutoka.
Jasho lilinitoka kwa kweli, kwa sababu ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Alafu mara nyingine ambayo nilicheza kwaya kuu kwa mara ya kwanza, Mwalimu Mujoki alikuwa amesafiri. Kwa hiyo nilikuwa najua kucheza vizuri, vidole vizuri. Walinipangia misa ya Kaeta ya Yakobo namba 2. Sasa pale ndo kidogo uoga ukaanza kupungua kwa mara ya kwanza, ya Kaeta yote nikaiondoa.
Misa ya Kaeta inaimbwaje hiyo?
Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana, Bwana tuhurumie.
Unaweza kugusa kidogo hapa tusikie unavyoguswa? Safi kabisa, mpendwa mtazamaji, bila shaka umemsikia Dismas Mallya, na hasa katika namna ya ushikaji wake wa kinanda una mvuto mkubwa kweli kweli. Anasema misa ya kwanza kabisa iliyomkomaza ilikuwa ni misa ya Kaeta. Kwa wale wacheza vinanda wanafahamu mziki wa misa ya Kaeta unakakaje. Kwa hiyo kama mtu alianza na misa ya Kaeta, alianza kwa msingi mzuri. Alianza kwa msingi mzuri. Na albamu ya kwanza mwalimu, ambazo umesharekodi albamu nyingi, Chang'ombe, nimeona San Joseph, Ukonga. Hebu tuambie albamu ya kwanza kabisa wewe kwenda studio ilikuwa ni albamu ipi?
Albamu ya kwanza kabisa kama nilivyokuambia tulirekodi na Familia Takatifu ile ya Shangwe Leo. Lakini kwa Chang'ombe albamu ya kwanza kabisa ilikuwa natazama, nafikiri natazama huyu ni mwanangu mpendwa. Ile sikumbuki jina lake, tulikuwa na Sadiki kwa Chang'ombe.
Nafikiri ndio kuna wimbo wa maombi yangu
Maombi yangu na yafike mbele yako ewe Bwana, utegee ukelele wangu sikio lako.
Bwana ukelele wangu sikio lako. Safi kabisa mwalimu Dismas Mallya. Katika utunzi wako pia wewe ni maarufu sana sana sana. Unaweza kutajia baadhi ya nyimbo ulizotunga ambazo watu wakizisikia watakumbuka kwamba kumbe mtunzi ndio huyu hapa?
Basi nimetunga Karibu Moyoni Mwangu,
Karibu moyoni mwangu, karibu na kukaribisha.
alafu nilitunga Tumezitafakari fadhili zako kati ya hekalu takatifu.
Fadhili zako katikati ya hekalu takatifu. Safi kabisa. Alafu na mwingine
Mwingine kaa nasi katika neno lako, kaa nasi waamini wako.
nafikiri ukiimba wimbo huu Kaa Nasi, Baba Kaombe pale Chang'ombe anarekebisha vizuri kitu chake akusikie vizuri, kwa sababu ni maneno yake ambayo alikusaidia katika kutunga. Ni jambo zuri.
Yes, ni kweli alinipatia maneno yeye.
Ulifanya vizuri kuchukua maneno ya padri na kuyatungia wimbo kama namna fulani ya kuwafundisha walimu wengine ambao wanapenda kutunga. Wakati mwingine wanatunga maneno ambayo hayana teolojia. Kwa hiyo ni bora wakati mwingine kuwa mnyenyekevu na kuchukua maneno ya wale ambao wapo katika tasnia hiyo. Mwalimu, wewe kama nilivyokuita mwalimu, umekuwa mkufunzi na mtunzi. Unaweza ukatusaidia kujua pengine mchango wako mzima katika kazi nzima ya muziki mtakatifu, mchango wako kwa maana ya kufundisha vikundi vya kwaya, pengine ushafundisha kwaya zipi hapa na pale?
Okay. Kimsingi mimi katika mchango wa muziki kwa Tanzania yetu, kwanza nimetoa vijana wengi ambao wanacheza kinanda, wanafunzi wangu.
Mmoja wapo ni mimi hapa, kidogo naweza nikashika. Mpendwa mtazamaji Shagai, mimi pia ni mwanafunzi wake wa kinanda, alinifundisha katika piano ya pale St. Joseph. Kwa hiyo najivunia pia leo kupata nafasi ya kuzungumza na mwalimu wangu. Wengine
Na vile vile nimesaidia kwaya nyingi sana katika kuziinua. Nyingi ambazo kwa jimbo letu la Dar es Salaam, kwaya ya Chang'ombe tulikuwa na marehemu rafiki yangu Saa Sita, kwaya ya Ukonga kwa kakaangu Chile, na St. Joseph kwetu, pamoja na baadhi ya parokia ambazo huwa nazisaidia katika taaluma ya muziki. Na kimsingi unajua somo la muziki ni pana, kwa hiyo watu, kila mtu anajitahidi kutoa mchango wake pale anapoweza. Mimi nafikiri katika sehemu hiyo nimemudu hapo, lakini zaidi kwa wanafunzi wa muziki, hasa wacheza vinanda.
unaweza kutajia, ukiacha na mimi hapa ambaye sipendi sana kujiita mcheza kinanda, nitagusa kidogo, basi wataalamu ambao wa kinanda ambao wanafahamu, walau unaweza kutaja hata walau watatu.
Wako wengi, labda nianze kwa wanawake. Nilimfundisha Sofia Kanyambo wa Mwananyamala na Grace Mtongole. Alafu vile vile nimeshawafundisha yuko John Chilewa, sasa hivi yuko Zanzibar, St. Joseph. Wako vijana wengi sana, hata marafiki zangu wengine sitoe siri zao.
Wengi sana. Wengi sana, hawezi kutaja. Sasa safi sana, inapendeza. Basi mwalimu, pengine ungeweza kutusaidia changamoto ambazo unaweza kuziona katika kazi nzima ya muziki mtakatifu, changamoto ambazo unaiona katika kwa upande hasa wa walimu wa kwaya.
Sasa tuna tatizo moja ambalo tulipita katika kiwimbi fulani, watu wanasema wana vipaji, sijui wanasemaje, sebene.
Sebene.
Sebene da ilitusumbua, lakini nafikiri changamoto tunaikabili, mambo yatakuwa mazuri tu. Lakini nini nilikuwa naiona inanisumbua katika maisha ya muziki ni sebene. Na sipendi kwa kweli hata hilo jina sipendi kulisemaga kwa sababu halina nani.
Umenikumbusha Zaburi moja inasema majina ya miungu hiyo si sadiki hiyo miungu na majina yao sitataja kamwe.
Ya, unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeanzishwa. Kwa kama ulivyosema kuhusu wimbo Kaa Nasi, mimi Padri Kaombe nilikuwa napenda kumshirikisha. Ananiambia na maneno fulani, njoo chukua hapa ukaandike nyimbo. Lakini kuna watu siku hizi wana Wanatoa vyao vya kichwani kiasi kwamba unakuta wanapotosha mpaka liturujia, si niseme teolojia kwa ujumla hivyo. Kuna wimbo mmoja ambao si ninaweza nikataja kama shetani kapata pancha. Sasa shetani akipata pancha si anachukua tairi ya spare anarudia.
Akipata pancha.
Shetani akipata.
Mwalimu. Asante sana mwalimu. Basi mwalimu, kwa kumalizia kipindi hiki tungependa kufahamu mustakabali wako wa baadaye kuhusu wewe binafsi katika fani nzima ya muziki kwa ujumla.
Mimi kwa mawazo yangu tangu nilipomaliza kujifunza piano, nilikuwa natamani kila parokia iwe na organisti ambao wanaocheza kwa weledi na kuwa na wanafunzi wengi. Kila parokia nilikuwa natamani hilo, kwa sababu wakati ule tulikuwa wacheza vinanda wachache, nilikuwa mimi na John Maja ndio vijana wadogo. Kwa hiyo nilikuwa natamani parokia ambazo zina kodi kodi wapiga vinanda. Kwangu mimi ilikuwa inanigusa kwa kweli, kwa sababu nayo ilikuwa inanisumbua kuzunguka maparokiani. Lakini nafikiri sija nani sana, lakini nafikiri nitafaulu tu. Lazima nizalishe wanafunzi wengi zaidi.
Asante, umesema habari njema kabisa kwamba unazalisha. Nafikiri watazamaji mmemwona huyu ni Mwalimu Dismas Mallya ambaye amesema yupo tayari kumfunza yeyote anayependa mafunzo ya kinanda. Atuambie yuko wapi kwa sasa, anafanya kazi tume gani na tunakupataje?
Mimi nafundisha muziki, niko St. Joseph pale ukumbini, tunajifunza pale nadharia pamoja na organi. Nawakaribisha wote wanaotaka kujifunza.
Tungependa kujua, taja namba yako ya simu watu pate kuwasiliana na wewe.
Namba yangu ya simu ni 0755 33 47 22.
Rudia tena.
0755 33 47 22. Hii namba yangu ya simu.
Basi asante sana mwalimu kwa siku ya leo kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki. Nipende kutakia maisha mema ya utume na kila la heri, lakini pia tutakuhitaji kipindi kinachokuja, tutapenda tusikie sasa kifupi hayo ambayo unazungumzia, tutapenda kuyasikia kipindi kijacho kuhusu taaluma ya muziki. Asante sana mwalimu.
Asante sana.